Es Salaam kutoka Lake Tanganyika Field. Na tuliachana wiki mbili zilizopita, maana hapo tulienda makambi wiki la kwanza, tukaenda makambi wiki la pili ambayo ndio tulikuwa tunamaliza jana. Tulikuwa na mkurugenzi wetu ambaye ni counterpart wangu Mchungaji Philbert Mwanga kwenye kambi kule Mbozi au mkoa wa Songwe kwenye mji unaitwa Mlowo, na tulimaliza kambi hilo jana kwa kishindo kikubwa. Ilikuwa kambi kubwa ambalo nikiwaangalia ninyi mnaweza kuingia mara 5 kwao au mara 6 kabisa. Kwa ni miongoni mwa makambi makubwa kabisa. Nao walituma salamu niwaletee. Ya kwa jina kama alivyonitambulisha, mimi Mchungaji Ngondo, na ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye kambi hili, lakini naamini kuna watu ambao tutakuwa tumewahi kuonana mahali, maana dunia hii sio ya kawaida. Kila unapopita kuna watu ambao mliwahi kukutana nao mahali fulani. Kwa siamini kwamba wote ni wageni, ila mlio wengi. Hebu nione wale ambao hawajawahi kuniona tangu dunia kuzaliwa. Nadhani ndio wengi kabisa kabisa. Asante sana. Wale ambao tumewahi kuonana? Kumbe mliwahi kuonana? Basi mbarikiwe sana. Asante sana. Mungu awabariki sana. Basi tunaona kumbe kuna watu tumewahi kuonana. Nashukuru sana. Sasa niwaalike katika ibada ya mchana wa leo. Jana tulipofunga makambi ilitakiwa nianze safari saa 1 ya jioni. Gari likawa limeleta shida, tukaja kuanza safari saa 3 usiku. Kwa tumesafiri usiku wote mpaka tumeingia saa 6 Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa nilipo niliona mchungaji Motea anasema hata mimi mwenyewe nilikuwa nasinzia, maana sijalala, nilikuwa na watu usingizi wa mangamngamu, lakini basi nadhani jioni ndio nitaufidia zaidi. Hebu niwaalike tuombe tunapoanza somo letu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ni kushukuru sana kwa ajili ya wema na ulinzi ambao umekuwa pamoja nasi. Asante kututunza tangu makambi ya mwaka jana mpaka makambi ya mwaka 2024. Tunasema jina lako litukuzwe. Hakuna jema tulilotenda lolote, ni maovu makubwa na ambayo hata ungependa tusingestahili kuwa hai, na huenda tungekuwa sio hai tungeukosa uzima wa milele. Lakini ukatuazima muda tena wa kuhudhuria mkutano ya makambi, mahali ambapo umepanga kutukumbusha na kutuelekeza, lakini kufanya toba na kuomba msamaha pale tulipokukosa, ili tuanze agano upya nawe tunapoanza safari nyingine ya mwaka unaofuata wa makambi wa mwaka 2025. Tusaidie katika mafundisho na maelekezo na maonyo utakayotupatia. Roho Mtakatifu akawe mwalimu, akazungumza na kila mmoja, ili haya mafundisho akatusaidie kutusogeza karibu zaidi na wewe. Na jioni ya leo zungumza pamoja nasi, kwa jina lako Yesu naomba na kushukuru, amina. Kauli mbiu yetu ni tutakwenda na familia yangu. Nitakwenda na familia yangu. Kauli mbiu hii sio rahisi, ni kauli mbiu nzito sana. Kwenda na familia. Kwenda na familia. Watu wale ambao ni watu wazima, tunacho kibarua ambacho tunaendelea kuwaombea watoto wetu ambao wamerudi nyuma. Tuna wazazi ambao tuko na watoto hapa. Walizaliwa kanisani, tena wengine waliwekwa wakfu, walibarikiwa kabisa wakiwa wadogo. Leo ukiwauliza wazazi tunalia. Wengine ni walevi, wengine ni vibaka, wengine wavuta madawa ya kulevya, wengine wameshaamua kuacha imani, wanafanya wanavyotaka. Lakini lengo letu tutakwenda na familia. Tunaona jinsi ambavyo tuko na kibarua kikubwa cha kuendelea kuomba ili tuende na familia yetu. Lakini pia wapo ambao kwa wazazi wao walishaacha, walishaasi imani, walishakengeuka kabisa, hawana mpango na safari. Watoto wanalia, Mungu aweze kuwasaidia wazazi waweze kurudi ili tuende na familia yetu. Kisa kilikuwaje cha maneno haya? Wana wa Israeli wakiwa wametoka, wako katika nchi ya Misri, Mungu alitaka wahame baada ya utumwa wa miaka 400. Walihama kutoka katika nchi ile ya Kanani wakaenda katika nchi ya Misri wakiwa familia za watu 70. Baada ya njaa, walipofika kule Misri wakasahau kurudi nyumbani, wakaamua kuweka makao. Na baadaye kama Ibrahim alivyokuwa ameambiwa na Mungu kwamba watakuwa watumwa kwa muda wa miaka 400. Baadaye utumwa ulianza, na mwaka wa 400 ilipotimia miaka 430, Mungu alipanga kuwaondoa katika utumwa ili waweze kuwa huru. Na kwa sababu Farao aliendelea kukataa kuwaruhusu pamoja na miujiza yote aliyokwenda kuifanya, Mungu alianza kutoa pigo moja baada ya jingine, pigo moja baada ya jingine. Mapigo mengine walipokuwa akitokea, hata wale wachawi na waganga wa Misri walikuwa wanayatoa na wao. Lakini lilipofika pigo la saba, pigo la saba lilikuwa ni mvua kubwa ya mawe. Ilipiga kila jani iliyokuwa katika uso wa dunia hii, vikabaki vimuti tu. Na yale ambayo yalikuwa bado hajaanza kutoa majani ndio yalipona yakaanza kutokeza. Lakini Mungu akamwambia nenda. Farao alipoona hivyo akamwambia waiteni Musa waje.
Na wale mawaziri wake wakamwambia, mzee, hujaona nchi inaenda kuangamia? Maana kule Gosheni wanapokaa Waisraeli mvua ya mawe haijapiga, lakini mvua ilileta madhara. Mifugo yote iliyokuwa nje ya nyumbani yote ilikufa. Watu wote waliokuwa nje na nyumbani wote walikuwa maiti, hakuna aliyerudi salama, wote walikufa. Na ndipo wakamwambia mfalme Farao, tunaisha. Wakaamua kumuita Musa na Haruni, wakawaamini waende kwa Farao. Ndio lile fungu sasa la 8 nasema, ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu hatarini. Fungu la 7, wape watu hawa ruhusa waende zao wamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado, hujajua bado, hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika? Waruhusu waende. Fungu la 8, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni akina nani mtakao kwenda nao? Ni akina nani watakao kwenda? Ninawaruhusu muende, lakini mtaenda na akina nani? Wale washauri wake walipomwambia tunakufa tunaisha, nchi ya Misri imeharibika, Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu, alafu na wazee wetu, pamoja na wazee wetu tutakwenda na wana wetu, na tutakwenda na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu tukiwa safarini. Tutaenda navyo na mali zetu. Lazima tukamfanyie Bwana ibada, tukamwabudu. Na Mungu ili aabudiwe lazima utoe sadaka. Kwa lazima tukatoe sadaka kwa Mungu wetu, tukatoe kafara za kuteketeza, tukamwabudu na kumshukuru Mungu kwa aliyotutendea. Biblia inasema Farao akasema, la, mimi nadhani mmeenda mbali, hamtaenda nao. Israeli muda ulifika waliondoka. Somo langu la jioni ya leo lina kichwa kinasema, kwa nini Israeli walishindwa kuingia nchi ya Kanaani wakati walikuwa na nafasi tele ya kuingia, na waliimba nyimbo za ushindi kwamba tumeshinda, tunaingia safari, tumeruhusiwa. Lakini pamoja na kwamba waliruhusiwa, hawakuingia wengi. Wengi walifia jangwani. Kama nilivyokuambia kwamba mimi na wewe pia tunatamani kwenda na watoto wetu wa kiume na wa kike, tunatamani kwenda na wazazi wetu, tunatamani kwenda mbinguni na mali zetu. Lakini ni mara ngapi mambo yamebadilika kinyume na ambavyo tumetarajia. Badala ya mali zetu kuwekeza zaidi kwa Mungu, tumewekeza katika maisha ya dunia hii. Lakini watoto wetu ambao tulitegemea wangekuwa wacha Mungu ndio hawa nimesema wengi wameharibika. Lakini wazazi wetu ambao tulitegemea wengi ndio wangekuwa mfano, leo watoto wanalia kwa sababu ya wazazi. Kwa hiyo changamoto bado ni kubwa. Sisi tunatakiwa tuende na watoto wetu wa kiume na wa kike, tutaenda na wazazi wetu, tutaenda na mifugo yetu, tukijua tunahitaji kumfanyia Bwana sikukuu. Kwa nini Israeli walishindwa kuingia pamoja na kuambiwa maneno hayo ambayo mimi na wewe tunahitaji tujifunze katika mikutano yetu hii, mambo yatuhusuyo kutenda katika maisha yetu? Leo nabii nasema baada ya miezi 15, yani mwaka mmoja na miezi mitatu, Israeli walifika katika mipaka ya nchi wanayoiendea, yani nchi ya ahadi. Na wakiwa hapo mpakani, walitoa ushauri kwa Musa uliokubaliwa na Mungu. Ushauri wao ulikuwa ni huu: watume watu wakaiangalie ile nchi wanayoiendea ili wajue ni nchi ya namna gani, hiyo nchi ikoje. Soma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati fungu la kwanza mpaka la 22. Wakatoa ushauri na ushauri wao ulikubalika, na kwa sababu ushauri wao ulikubalika, Mungu alikubaliana nao kwamba Musa, ni kweli, natamani walio wazo lao ni zuri, naomba wapeleke wapelelezi ili wakahakikishe. Maana wakasema, Musa, tutajuaje jinsi nchi ilivyo? Tupeleke watu waende wakaiangalie, alafu watuletee taarifa, tujue njia tutakayoingia, jinsi nchi ilivyo. Wakaamua kuchagua watu ambao Mungu baada ya kumkubali kwamba Musa wazo lao ni sahihi, naomba fanya hivyo. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 fungu la kwanza mpaka la 3, neno la Bwana linasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, tuma watu waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani ni wapayo wana wa Israeli. Katika kila kabila ya baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka katika nyika ya Parani kama ilivyo alivyoagizwa na Bwana, wote waliokuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli. Kwa hiyo kila watu waliambiwa kwenye kabila lenu mchague mtu mnayemwamini, mtu ambaye ni kichwa, mtu ambaye akija kuleta habari watu watazisikiliza.
Mtu ambaye watu wanamwamini ili aende aipeleleze nchi, mtu ambaye ana akili zenye uelewa, ambaye ataleta taarifa na rekodi nzuri watakaoiona Misri. Israeli wakachagua kundi la watu hao, kila kabila likaleta kwamba awe mkuu kati yao, lakini watu hao wawe ni vichwa, watu wenye kuaminika, watu wenye nguvu, wenye mvuto na ushawishi. Chagueni watu hao. Kila kabila likakaa ili lilete watu hao, watu wenye akili za kuelewa mambo, ili waende, yaani kwamba wakileta habari ambao hawana mashaka nao. Biblia inasema wakawapata watu 12. Miongoni mwa hao walitajwa ambao waliendelea kuwa tofauti na wenzao ni pamoja na mtu aliyekuwa anaitwa Yoshua mwana wa Funi na Kalebu, ambao walikuwa wa Yefune, ambao walikuwa ni watu nao wenye miongoni mwa akili waliokwenda kuipeleleza nchi. Waliondoka. Na unajua waliaoga mkutano mkubwa uliokuwa unasafiri taratibu, watu zaidi ya milioni 2 sio kazi rahisi, maana wanaume tu walikuwa 603,550 kuanzia miaka 20 na kuendelea, bila kuhesabu kuanzia miaka 19 na kushuka, na bila kuhesabu wanawake wote. Kwa hiyo ukiangalia ni zaidi ya milioni 2. Ndio maana walikuwa wanatembea taratibu wakipumzika, safari ndefu, kabila kwa kabila, wakiwa na bendera zao. Wakatuma watu wakapiga kambi, piga kambi la kupumzika, wanasubiri. Wale wapelelezi walienda kukaa siku 40, mwezi mmoja na siku 10, bado Israeli wanasubiri, wanaulizana hawajarudi, wanasema hawajarudi. Wale ambao wengine walikuwa na watu, wazazi wao wameondoka, walikuwa wanasubiri wasikilize baba akirudi. Wale ambao ni waume zao waliondoka, walikuwa wanasubiri waume zetu warudi, watuletee habari njema. Taarifa ilifika kwa Musa kwamba wapelelezi wamerudi. Na wapelelezi waliporudi wakamfikia Nabii Musa kwenda kukutana nayo. Lakini kabla hawajaondoka, Musa aliwaambia maneno haya. Wakati kabla hawajaagana, wakati wakiagana na mkutano kusikiliza, aliwaambia maneno haya katika kitabu kile cha fungu lile la 17 mpaka 20. Biblia ina maneno haya. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani, na akawaambia, aliwaambiaje? Pandeni sasa katika nchi ya Negebu, mkapande mlimani, mkatazame nchi ni ya namna gani. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, watu wanaokaa nchi yake kwamba ni hodari au ni dhaifu. Mkaangalie ni hodari au ni dhaifu. Unajua maswali lazima ujiulize. Je, tukikuta ni hodari itakuwaje? Au tukikuta ni dhaifu ni mteremko ndio tutaenda? Lakini kwamba ni wachache au ni wengi, hayo yote mhakikishe mnaleta taarifa. Wale watu walichagua watu vichwa ambao wenye akili wanaojua kuandika taarifa na ripoti vizuri. Alafu akawaambia tena katika watu hao wanakaa katika matuo au katika ngome, na nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ni msitu au sivyo. Mwisho akasema, iweni na moyo mkuu, mkalete matunda ya nchi hiyo. Basi wakati ule ulikuwa ni wakati wa kuzaa zabibu za kwanza. Basi wakapanda kwenda kupeleleza nchi. Musa aliwaambia mambo yafuatayo, kwamba mnapokwenda mkaangalie ni nchi ni ya namna gani, yani inastawisha maisha, alafu mlete taarifa. Unajua mimi nilikuwa nikijiuliza kama haistawishi maisha hatutaenda, ndio swali hilo. Lakini je, watu wanaokaa ni hodari au dhaifu? Tukikuta ni hodari tutafanyaje? Lakini nchi njema, yani na milima na mabonde, kuna mahali ambapo tutafurahia. Lakini nchi ni yenye unono, nchi hiyo ikoje? Nenda mlete taarifa, muwe na moyo mkuu. Watu walikuwa wakiwasubiri kwa hamu kubwa kwamba wanaleta habari, maana waliwaamini. Unajua mahali popote kwenye habari njema, mahali popote penye mafanikio lazima kuwe na changamoto. Mahali popote. Mahali popote. Na ndio maana ukisoma habari au taarifa, ikiwa ni upande wa chanya tu bila upande wa hasi ambao ni changamoto, hiyo taarifa sidhani kama iko sahihi kabisa. Hakuna mahali popote penye mafanikio bila kuwa na changamoto. Kwa hiyo fahamu kwamba wapelelezi wanapokwenda lazima walete taarifa nzuri, lakini lazima waone na changamoto ambazo wao walizo. Ndio maana Musa alichanganya kwamba mkaangalie watu ni wadhaifu au ni hodari. Kama ni hodari mtuletee tujue, kama ni dhaifu mtuletee. Lakini kama wamejenga miji yao, wamejenga ngome kubwa, mtuletee habari hizo pia. Lakini kama wanakaa vikosi vikosi tu matuo, mtuletee pia. Lakini muangalie ardhi ina ustawishaji gani, maana huko ndiko tulikosema tunataka kwenda na watoto wetu na binti zetu na wazee wetu na mali zetu, ndiko tunakotaka tuingie. Nendeni mkapeleleze. Wapelelezi waliondoka. Ukianzia fungu la 25 wapelelezi walirudi. Rudi na taarifa kabisa, na Israeli wakawa wamekaa wanawasikiliza. Biblia inaanza kwa kusema fungu la 25 inasema wakarejea baada ya kupeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na Haruni Na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani na huko Kadeshi, wakaleta habari wao na mkutano wote wakaonyeshwa matunda ya nchi. Walipofika watu walikusanyika ili wasikilize taarifa ikoje. Taarifa inaanza kwa kusema hivi, wakamwambia wakisema, tulifika nchi ile uliotutuma, ni hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa. Nchi yenye wingi wa maziwa, na haya ndiyo matunda yake. Ukisikia Biblia inaposema nchi yenye wingi wa maziwa, haikuwa na maana maziwa ya ng'ombe tunayokunywa au asali hizi za nyuki. Na kitabu cha Bible Commentary cha kwanza ukurasa wa 510 anasema nchi yenye unono na ustawishaji wa baraka wa mazao yetu ndio na wa mazao yote ndio iliyofananisha asali na maziwa, sio maziwa ya kunywa ya ng'ombe. Wale mlio na Bible Commentary ya kwanza ukurasa wa 510 utaenda kusoma habari hizo. Kwa hiyo akasema tulifika, yani kuona nchi ni ya unono. Ndio maana anasema nchi yenye maziwa na asali. Maana kama yenye maziwa na asali tungesikia kwamba wanaleta vibuyu vya asali, vibuyu vya maziwa. Kwa sababu ni nchi yenye unono yenye kustawisha mazao. Ndio maana nasema walikuja na kishada cha matunda ya zabibu, kishada ambacho hawezi kubeba mwanaume mmoja, jinsi kilivyo kikubwa. Walibebeana wanaume, wamekiweka katikati ya miti. Nchi yenye unono wa maziwa na asali, yenye kurutubisha mazao, kama mahali ambapo hawajawahi kuona Israeli, hata kama walikuwa Misri, hakufanani na nchi hiyo. Biblia inasema wakamwambia, tulifika katika nchi ile, nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Fungu la 28. Walipomaliza kutoa upande wa mtazamo chanya, Mama White anasema katika kitabu cha Wazee na Manabii, ndipo wawili walikuwa hawajatoa taarifa, kila mmoja, wote walitoa taarifa katika mtazamo chanya, lakini wawili walikuwa hawajamalizia taarifa. Wawili wakamalizia taarifa hivi. Fungu la 28 27 asema, wakamwambia haya ndio matunda, wakamwambia tulifika katika ile nchi na haya ndio matunda yake. 28. Lakini watu wanaokaa nchi ile ni hodari kama ulivyotuambia, hodari kabisa, na miji yao ni maboma, nayo ni makubwa sana. Soma katika kitabu cha Kumbukumbu, maneno haya walisema yamefika mpaka mbinguni. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negev, na Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Wenyewe wakatoa katika mtazamo hasi kwamba ulisema tuone kama watu ni hodari, unataka tukahakikishie Musa wale watu ni hodari. Na ndipo ukiangalia sema tulipojilinganisha sisi na wao, kama vile kulinganisha mtu na panzi. Vimewahi kwenda sawa Musa? Akasema haijawahi kutokea. Tulijiona sisi ni tupanzi kwao. Taarifa yao ilikuwa sahihi, yalikuwa ni majitu. Na ndio maana Kalebu fungu la 29 anasema, fungu la 10, Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Unajua, mara ya kwanza waliposoma taarifa katika mtazamo chanya, watu walishangilia wakafurahi kwamba tunaenda. Lakini waliposikia kwenye mtazamo mwingine hasi, ambazo ni changamoto walizozikuta, watu wakakata tamaa, watu wakanungunika, watu wakasema hatuwezi. Ndipo Kalebu akasema hapana, Mungu aliyetuongoza ndiye atakayetufikisha, tutaishinda na kuitamalaki ile nchi, twendeni. Mwaita anasema baada ya hao wawili, nane waliungana nao wakasema kama walivyoeleza wenzetu ni sahihi kabisa, hatuwezi kushindana na wale watu. Walituona sisi kama panzi, ni watu mashuhuri, watu wenye uwezo, watu ambao wamejaa, wanaweza kushika tu vichwa vyetu wao wanatugonganisha, hatuwezi kugombana nao. Kalebu akasimama na Yoshua akamuunga mkono kwamba hapana, tunaweza kushinda. Kwa hiyo Israeli wakaanza kilio kwamba Musa, tunawezaje kushinda? Musa, tunawezaje kushinda? Maana watu wale ni watu mashuhuri, miji yao imezungukwa na kuta kubwa sana, watu waliokaa humo ni wenye nguvu sana, hatuwezi kushindana nao. Wana wa Anaki walikuwa ni wale waliowasumbua njiani, ambao walikuwa ni uzao wa kutoka kwa Esau, walikuwa mashuhuri sana, na Amaleki anakaa katika nchi ya Negev. Watu hawa hatuwezi kushindana nao, maana ni kweli Musa ulichosema, wana nguvu kuliko sisi. Sasa watakatifu wa Bwana, kauli yetu ndio inasema Tunakwenda na familia yangu. Sio kazi rahisi kama mnavyodhani, maana kuna changamoto safarini. Ndio maana nimewapa mfano wa wale wazee wazingu, wale wazee watu wazima tulio na watoto wakubwa, tunafahamu hizi changamoto vizuri. Hakuna mtu asiyetaka kwenda kutimiza agizo hili, lakini watoto wanaweza kusema hatuendi maana wameona changamoto. Wazazi wengine wanaweza kusema hatuendi maana wameona changamoto. Israeli wakalia, na walipoanza kulia, Kalebu na Yoshua wakaanza kupita kwenye makundi ya watu kwamba msilie tutashinda, msilie tutashinda. Na kadri wanavyowatangaza kwamba msilie tutashinda, mwisho wale 10 wanasema jamani, hatuwezi kwenda katika safari ile. Hebu niwape mambo kadhaa ambayo ni muhimu kuweza kuyakumbuka katika maisha yetu kama Mkristo. Kumbuka haya yafuatayo. Fundisho kwetu leo katika kisa hiki ambacho kina mambo sio ya kawaida kwa wana wa Israeli. Waliimba nyimbo za ushindi walipovuka bahari ya Shamu, leo wamegeuka wanaimba nyimbo za kurudi Misri kabisa. Na walipoamua kuona mambo yamekuwa magumu, waliamua kuchagua mtu kuwa kiongozi, wakaachana na Musa na Haruni, ambao Musa na Haruni wakiwa wameanguka wanamlilia Mungu. Kwanza wenyewe hawajafika wala hawajui kulivyo, ila taarifa za watu mioyo kwamba hawawezi kuingia katika nchi ya Kanani wao na watoto wao. Na wakasema watoto wetu hawa wadogo na wake zetu wataenda kuuawa. Mimi nadhani tusiende. Kilio kikawa kikubwa. Sasa sikiliza. Katika hawa watu waliowachagua, waliwachagua watu ambao ni mashuhuri, watu wenye mvuto, watu wenye akili zenye akili juu ya kujua habari za Mungu. Na hawa ndio waliofanya Israeli washindwe kuingia nchi ya Kanani. Leo katika kanisa la Mungu tunaposafiri kundi kubwa namna hii, kuna watu Mungu amewajalia vipawa. Na watu Mungu aliowajalia vipawa vikubwa wana uwezo wa kushawishi kwa mazuri, lakini wana uwezo wa kushawishi kwa mabaya. Ndio maana unaweza ukaona leo kanisa kunapotokea changamoto, sio watu wa kawaida, ni wale watu waliojaliwa kuwa na mvuto na akili na ushawishi ndani ya kanisa. Ikiwa hawatakuwa wacha Mungu, shetani atawatumia kurudisha wengi wasione uzima wa milele. Na ndio maana wewe ambaye Mungu amekujalia kuwa na uwezo na akili zenye akili zenye uelewa, uwe na maombi sana, maana unaweza ukageuka kuwa kibaraka cha shetani. Kwa sababu pale ambapo unamwacha Mungu, shetani atakutumia. Na ndio maana hata nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mnaona kanisa linavyosafiri, kumekuwa na mafundisho mbalimbali mengine ambayo hayajuzu kutamkwa katika kanisa la Mungu, kwamba kuna watu leo wangepinga utatu, kuna watu wangepinga fundisho la patakatifu patakatifu, lakini wapo watu ambao wanapinga na wanateka kundi kubwa la watu ili wasiweze kwenda mbinguni pamoja na watoto wao na wazazi wao. Kwa hiyo Musa aliwatuma watu mashuhuri, lakini wale watu mashuhuri waligeuka kuwa kikwazo cha safari ya wana wa Israeli. Kama vile sisi leo watu mashuhuri wengi ambao wakishatoa mafundisho mbalimbali yale ambayo ni kinyume cha kanisa wanaweza kulaumu. Na ndio maana Waisraeli walifika mahali wakamlaumu Nabii Musa kwamba sisi huyu Musa hafai kuwa kiongozi, wakamkataa na wakapiga kura kuchagua kiongozi mwingine. Wakati Kalebu na Yoshua waking'ang'ana ili kuwatuliza Israeli, mwisho akasema Kalebu na Yoshua tunyamazishe sauti zao. Tutanyamazisha sauti zao, lazima tuwaue. Na hivyo wakajiandaa kumuua Yoshua na Kalebu. Wakati wanapojiandaa kumuua, ujue mazungumzo yote na mapambano yote haya, wingu liko juu ambalo lilikuwa linawaongoza. Na wingu hilo lilikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye mchana aliwamulikia waliona nuru, usiku walimulikia waliona nuru, lakini mchana lilikuwa ni wingu likiwalinda kivuli. Yaani wanalalamika na kunungunika na kulaumu, ila wingu liko tu hapo juu limetulia, ni kama halioni. Walipoamua kumuua Yoshua na Kalebu, ndipo lile wingu likashuka. Wingu liliposhuka wote walitekewa. Waliokuwa na mawe ya kumpiga Yoshua na Kalebu, mawe yao yalianguka chini. Waliokuwa na nia mbaya wote wakatekewa. Na walipotekewa, tauni ikawaua wale 10, saa ile ile wakabaki maiti. Na unajua walikuwa wanalaumu Mungu yuko hapa. Simuwahi kujiuliza kwamba kanisa ni la Mungu? Unakuta watu wanalaumu, watu wanalishambulia, wanashambulia uongozi, kuko kimya. Pengine mtu aliwahi kusema hivi, viongozi hawajibu mashambulizi, hayaoni kwenye mtandao. Utajibu mashambulizi, kanisa ni la Mungu. Mungu mwenyewe alikuwepo Waisraeli, yuko hapo juu, wingu liko hapo linawatazama, wanalaumu, wanamtukana Musa, Musa ameanguka kifudifudi, alafu Mungu amenyamaza. Walipopita zaidi mipaka ya kumua Yoshua na Caleb, ndipo Mungu akasema sasa inatosha basi. Sasa inatosha, siwezi kunyamaza. Wingu likashuka. Liliposhuka wote wakashangaa, na walipotekewa wale 10 wakabaki maiti. Hawatauona uzima wa milele na hawatarudi Misri wala kwenda Kanaani. Ndio maana unapopewa nafasi uwe makini kuelewa kanisa.
Uwe makini kuelewa safari. Lakini safari hii katika maisha ya Ukristo usitegemee kukutana na mazuri tu ya kutia moyo, hata mabaya utakutana nayo. Mtegemee Yesu Kristo, ndiye anayeongoza kanisa hili. Usitegemee kukutana na mazuri, utakutana na mabaya yenye kukatisha tamaa, kwamba ni kama kanisa sio yenyewe, ni kama safari sio yenyewe. Kwa nini hao mawazo yatakuja? Kwa sababu ya wale watu mashuhuri wenye vipawa na uelewa waliosoma kwenda kinyume kabisa, na unaanza kuwa na mashaka, vipi, inawezekana kweli kwamba kanisa? Na unapoweza ukasikia maneno hayo, usitegemee kusikia viongozi wa kanisa wakisema mazuri tu, hata mabaya watasema, na mabaya wanayosema yanaweza kuwa kweli. Hilo lazima ulifahamu pia, maana tunahitaji kwenda na watoto wetu na waume zetu na wake zetu, lakini na wazee wetu pia kwenye safari ya mbinguni. Ndio maana wengi watashindwa. Wengine wanaweza kuwa ni wazee wetu wakakengeuka, wakasema vibaya kanisa na safari ikawa ngumu kwao. Wengine wanaweza kuwa ni vijana wetu, kwamba mimi nilizani kanisa hili na Mungu, kumbe alifai, tafadhali nirudi kwenda kunywa pombe tu. Puzi mkubwa. Nakuta vijana waliozaliwa, waliokuwa Master Guide, waliokuwa PF, waliokuwa Adventure, leo ni walevi. Ukiuliza shida ni nini? Sema nilishindwa kuelewa, maana nilikuta kanisa linagombana, wanapingana wao kwa wao, nimeshindwa kuelewa. Hebu piga picha wakati Nabii Musa anavutana na wale watu 10, alafu nabii ameanguka chini na Haruni wamelala hapo chini wanamlilia Mungu, alafu huku watu wanaendelea kuwashambulia. Hivi kuna mtu aliamini safari inaongozwa na Mungu? Ila wingu liko juu, limenyamaza kimya, limetulia. Wanabishana, wanavutana, Mungu anaangalia. Yaani hakuna hata mwenye akili kwamba jamani, mabishano, hebu angalia juu kidogo, nyanyua kichwa tu kidogo. Nini hiyo? Alafu kisha tazama sema, mnajua kama anatuangalia? Si usiku ndiye anatumulikiaga mwanga? Eh. Alafu saa hizi ndiye ameweka kivuli. Mnabishana nini? Hakuna mwenye akili yenye akili ya kujua hilo. Ila walikuwa na akili zao na mtazamo wao. Ndio maana hata katika safari yetu ya kwenda mbinguni changamoto hizo lazima zikutane. Ndio maana anasema ni akina nani mtakao kwenda nao? Lengo letu kubwa tunataka tuende na vijana wetu wa kiume na wa kike, tunataka tuende na wazee wetu. Lakini sivyo tu, lazima tuende na mali zetu ili tumtumikie Bwana katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa kama mtu wa Mungu lazima uyafahamu kwamba safari sio ya kawaida. Safari inahitaji moyo mkuu, kwa sababu tutakutana na vitu vingi. Kwa hiyo usitegemee kwamba viongozi watasema vibaya, viongozi watasema vizuri, watasema vibaya. Na kama ukifikiria unaweza kusema mbona kama kuna ukweli? Ndio, kunaweza kuwa ni ukweli, maana ni binadamu. Lakini Mungu ameona na amenyamaza, na kanisa linazidi kusafiri. Kwa hiyo usikate tamaa na usiwe na washaka kwamba nadhani kanisa limekosea. Matokeo ya kilio cha usiku ule, waliposhindwa kumtegemea Mungu, shetani alichukua nafasi yake. Unapokuwa umekosa kumtegemea Mungu katika maisha, shetani anachukua nafasi. Na kitabu cha Tumaini cha Matukio ya Siku za Mwisho, Mwaita anasema ikiwa watu wa Mungu watatilia mashaka, basi wanaita nguvu za shetani ziwaongoze. Yaani ukatilia tu mashaka. Na ndio maana unaposoma sura ya 14 fungu la kwanza anasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, wakasema, wakaambiwa, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri au katika jangwa, au nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Mungu anawasikiliza, wanalia machozi. Nikuulize swali, hivi mtu anayelia machozi unafikiri kwa mtazamo wa kibinadamu nafikiri na imani ndogo? Wewe hujawahi kuona watu wanalia machozi? Nasikitika kanisa la Mungu linavyopelekwa na viongozi. Nina mzigo. Viongozi wameenda mbali, wameendelea kujinufaisha kwenye kanisa la Bwana. Tuwe makini watu wa Mungu. Na unakuta watu wako tayari kumsikiliza. Hata mnaona uchaguzi unavyofanyika. Na unajua siku hizi vitu vimekuwa vya kimtandao tu, kila mtu anafahamu. Si umeona mwenyewe kanisa lilivyoenda mbali, limeacha maadili. Na watu wanasema ni kweli. Lakini nisome kanisa ulifahamu.
Ujue kwamba tunahitaji kwenda sisi na wake zetu, tunahitaji kwenda na waume zetu. Nadhani maiki yenu imekuwa na shida.
Kwa lazima hiyo ulifahamu unaposafiri, ili usije ukakata tamaa. Na ndio maana tunakuja kwenye mikutano ya makambi ili tukumbushane. Unajua watu hawa walimlaani Musa, lakini hawakuishia kumlaani Musa, wakatangaza kama angekufa Misri au angekufa kwenye jangwa. Sio kazi rahisi kumlaani kiongozi, nabii wa Mungu. Si unaweza ukaona leo umewahi kuona Waadventista kuna mahali wanaweka mpaka hata kumheshimu mchungaji. Tena kuuliza sema tumheshimu kama nani? Si mtu tu kama sisi. Anakula viazi tunavyokula viazi.
Nataka kutuambia nini? Wezi wakubwa hao. Unajua safari sio kazi rahisi. Ni safari inayohitaji moyo mkuu na imani ya ujasiri. Ufike salama. Mwisho wa kuishia tu, unajua kisha mlaumu Mungu. Musa, viongozi walipomtukana Musa na Haruni, mwisho akamwingilia na Mungu. Mungu ametuleta kwa kusudi la kutuua kwa upanga wa maadui, halafu wake zetu na watoto wetu watatekwa, afadhali turudi Misri. Wakasahau kuwa Mungu yuko juu ya wingu, anawasikia na wako chini ya kivuli chake. Soma katika kitabu cha Hesabu 13 fungu la 21 22, inaeleza kwamba Mungu ndiye alikuwa anaongoza mkutano huo. Yaani Mungu yupo anaongoza, lakini bado watu hawaamini kuwa watafika salama. Kumbuka, Yesu ndiye anayeongoza maisha yako hata katika magumu unayokutana nayo, usisahau. Anakuona na anayafahamu. Na lengo kubwa anataka kufika katika ile nchi ya ahadi ambayo ni mbinguni, ya nchi ya mbinguni ambayo tumeandaliwa wale wote tunaompenda. Tunao mifano mingi katika Biblia. Kuna mtu mmoja wa kwanza kabisa mhubiri mashuhuri duniani alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji, mwana wa Zakaria, mwana wa Elizabeti. Yohana alihubiri kurudi kwa Yesu mara ya pili. Alikemea dhambi na maonyo. Yohana hukuchukua muda alikamatwa. Na kisa cha kukamatwa Yohana, alimhubiri Herode kwa kosa la kuwa mzinzi, maana alilisi mke wa ndugu yake aliyekuwa anaitwa Herodia. Na alipohubiri masuala ya familia akamwambia Herode, wewe ni mzinzi, huyo mke si halali kuwa naye. Biblia inasema ibidi Herode kwa hasira akamkamata Yohana, na hasa kwa ushawishi wa aka kamama nako zini nako. Walipomkamata waliweka ndani. Na anasema Herode alikuwa akimsikiliza Yohana kwa siri, na alijua ni mtumishi wa Mungu. Mnafahamu vizuri ile sikukuu ilipotokea ya kuzaliwa kwake, jinsi kale kabinti kwa yule mama kalivyokuja kucheza, kakacheza, kakafurahi, kakamfurahisha na watu wote. Hapo akamwambia, binti yangu, umenifurahisha sana, nitakupa hata nusu ya ufalme, omba utakalo nikupe. Unajua kale kabinti kalifanya kosa la kiufundi, uchaguzi wa safari ya kwenda, kalikuwa na akili na uwezo, ndio maana kalikuwa kwenye tafrija. Kalikuwa na akili na uwezo wa kuchagua kenyewe. Kalipoenda kuomba ushauri kwa mama, kumbe mama na adui na yule mtumishi. Mama hana mpango wa safari ya mbinguni. Mama hana mpango kabisa kabisa. Kakamwambia mama, nimeambiwa niombe nusu ya ufalme, nitapewa. Tuombe nini mama? Akasema achana na nusu ya ufalme, omba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Binti nadhani aliondoka akihuzunika, lakini alipata ushawishi wa mama. Ushawishi wa mama, kama vile wazazi na watoto tutakavyoshawishiana katika uovu. Ndio maana anasema badala ya kushawishiana katika uovu, tujifunze mausia ya Mwenyezi Mungu ili tujue ya kwamba Mungu yupo anatuongoza. Kabinti kalifanya uchaguzi ambao Yohana aliuawa, na Yesu yuko kimya kabisa. Yohana mpaka anakatwa kichwa, analetwa kichwa chake, mwili unaenda kuzikwa, Yesu amenyamaza. Nimekwambia katika safari ya mbinguni Yesu ndiye anaongoza kanisa hili, na kadri anavyoongoza changamoto mbalimbali zitakuwepo, lakini uwe makini kabisa zile ambazo zinaweza kukatisha tamaa. Israeli walipofikia hatua hiyo, waliamua kuchagua kiongozi kwamba huyu anaturudisha Misri, na Mungu ndipo akasema sasa inatosha, sasa inatosha. Mungu akaamua kuua wale 10 wote wakafa, na wale 10 walipokufa, Mungu alitangaza kwamba Israeli hamtafika Kanani, mtaishia kwenye jangwa hili. Ile siku 40 walizokwenda kuzunguka, mtazunguka miaka 40 mpaka ninyi wote mliokosa imani na mimi hamtauona uzima wa milele. Mtu wa Mungu, katika safari ya kisa hiki tunakwenda na watoto wetu na mali zetu na vitu vyetu. Hata wewe mwenyewe ni shahidi. Tunaona ukizungumza juu ya kwenda na mali zetu, jinsi tulivyo na changamoto. Ni wangapi leo ambao leo mali zetu tunawekeza kwa Mungu? Ukiuliza tu kutoa zaka na sadaka ni mgogoro. Na pana wengine wako na miaka 10, 20, 30. Ukiuliza sasa, mimi somo la zaka sijalielewa mpaka leo. Ukimuuliza ulibatizwa lini na miaka 40, ndio hujalielewa? Hajalielewa mpaka leo. Mpaka leo na hatoagi. Ukiuliza makambi tutajifunza, tutaangalia pia. Lakini ndipo nashangaa na mtu akikwambia miaka 30 20 kanisani, wewe unaonaje? Na wewe utataka kuelewa, utakubaliana. Ndio maana tuko na kazi kubwa ambayo tunahitaji kuhakikisha maisha yetu tuwe makini na kile tunachojifunza na yale ambayo tunajifunza maonyo ya Mwenyezi Mungu, ili tusimame kwenye ukweli. Kwa hiyo sio kazi yetu kwamba tunakwenda na waume zetu, tunakwenda na wake zetu. Wapo wengi ambao walianza safari na waume zao, waume zao wako wameshakata tamaa, wameshaahirisha safari. Lakini mbaya zaidi, afadhali walio hai tuendelee kuwaombea, wengine walishafia dhambini.
Maana alianza mume na mke wake safari, baba akakengeuka njiani, akaongeza mke wa pili, na akiwa ameongeza mke wa pili akafia dhambini. Safari ya kwenda na mume wako imekatia hapo, na safari ya kwa watoto kwenda na baba inaishia hapo. Lakini wengine ni wanawake walivunja ndoa, wakaacha mahusiano, wakaamua kuishi tofauti, safari yao ikawa ndio mwisho. Wale walio hai tunaamini tunapoendelea kuwaombea Mungu atawageuza siku moja. Na ndio maana hatuchoki kuombea waliorudi nyuma na waliokata tamaa. Hata wale watoto wetu ambao wameacha imani, ni walevi, wanafanya kila aina ya uovu, lazima tuwaombee. Maana Bwana ana namna ya kwamba tuende nao ili aweze kuwarejesha tunapokuwa tumesimama imara. Usinungunike, Yesu ndiye anaongoza kanisa hili. Wala usilaumu, wala usikate tamaa. Unaponungunika kama nilivyosema, unamuita shetani. Lakini hata Yesu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 10, sura ya 10 fungu la 10 anasema msinungunike kama wengine walivyonungunika wakaharibiwa na muharabu. Haribiwa kabisa na Mungu, maana walinungunika. Manunguniko sio mazuri katika safari ya mbinguni. Kama kuna jambo hujaelewa, uwe mpole, tulia. Mungu yuko tayari kutusaidia ili tuweze kuelewa. Kwa hiyo safari yako na safari yangu inategemeana na ule mtazamo chanya nilio nao juu ya Mungu anayeongoza kanisa hili. Hata leo watu wa Mungu, nyinyi mashahidi. Ukiuliza watu wengi tuliomo kanisani, wengi sasa wana mashaka na kanisa. Tukaone makambi tu huko, sijui wanaleta watu gani. Mikutano tu tuendage hivi hivi. Sasa tunafanyaje sasa? Kwa kuna watu wamekuja hapa hata kusikiliza neno hawana, yeye anataka kuwatazama tu wanaohubiri. Huyu amesema ametoka wapi huyo? Toka kule kusini. Yeah. Ulimuelewaje wewe pale? Kuna kitu ulipata kizuri? Sema sikupata. Simuliona tu ni kama ni vitu tu hivi. Yule aliyetoka kule Mtwara ndio wale wale. Na huyu mzee Sologai hapa, wazee wameshazeeka hawa ndio wale wale. Na wapo na kila mahali wapo. Hawa ndio waliokuwepo wakati huo kukatisha watu tamaa. Wengine wanaweza kuwa ni kwaya kwamba twende tukaimbe, ila mimi kusikiliza neno la Mungu, tutawaimbiaga tu watu wenyewe. Nini kitatutenga na upendo wa Yesu? Vipo vitu vingi vinavyoweza kututenga katika safari hii ya kwamba nitakwenda na familia yangu, nitakwenda na watoto wangu. Vipo vingi, vipo vingi. Lakini vyote hivyo lazima tusimame imara. Hebu angalia katika kitabu cha Warumi 8 fungu la 35. Nitamani fungu hili pia tuweze kuliangalia katika masaa ya jioni. Warumi sura 8 fungu la 35. Paulo alipoliandikia kanisa la Rumi aliandika maneno haya. Anasema 35, anasema ni nini kitakacho anasema ni nini, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni ziki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au panga? Yaani kinachoweza kukutenga na upendo wa Yesu ni nini? Ni kauli za maneno ya watu usioelewa? Ni changamoto tunazokutana nazo katika maisha ya ndoa yako, katika maisha ya familia? Maana tunatamani kwenda na familia zetu, lakini ukiangalia wengi familia zetu zimekuwa moto zinawaka. Na mpaka wengine wamesema bwana, mimi nadhani hakuna familia iliyo takatifu itakayoingia mbinguni. Wewe kama ya kwako ina shida, zipo za watakatifu. Usije ukawadanganya watu. Maana Mungu ana watu ambao wanasafiri, wako serious na safari. Pamoja na changamoto zote hizi watakutana na njaa na ziki na adha na changamoto, lakini safari yao ni kuingia nchi ya Kanani. Na hawana nafasi ya kukata tamaa. Kwa hiyo wewe na mimi usinungunike wala usikate tamaa. Na usiwe kazi yako kukosoa makosa. Wale wote wanaofanya makosa ya kukosoa watu wao kwenye hatari kubwa sana, na hasa viongozi wa kanisa. Jitahidi kusoma, unaposoma neno upate neno la kusaidia wewe kufanya matengenezo ya maisha yako, na lengo kubwa dhambi zikome katika safari ya maisha yangu ya kwenda mbinguni. Hilo ndio la kwanza. Ndio tupambane nalo usiku na mchana. Na ndio tujihoji, hivi maisha yangu yako salama? Ikiwa ningelala leo ningeweza kuona uzima wa milele? Ikiwa ndio kaya itakuja ikaimba kwenye msiba wangu na ikawa ndio mwisho wa makambi haya, makambi yajao nisihudhurie tena, je, makao ya mbinguni itakuwepo? Unajihoji matengenezo, maana tunasafiri. Israeli walipojisahau, ndio maana uovu wa wale 10 uliwashawishi wakaamua kuchagua kiongozi mwingine kurudi Misri, kwamba afadhali turudi Misri. Ndio maana watu wengi wamekataa, wamerudi Misri. Na kweli wengine wanakuja hata kwenye makambi ila walisharudi Misri. Ukiuliza pombe wanakunywa ila wamo kanisani. Na wengi wanakunywaga usiku. Naenda kupakia jioni jioni, anaweka kwenye buti, saa 2 ndiye anaingiza ndani, mama fulani weka chumbani, alafu nje siku anasema nakunywaga pombe. Utaona mtaasi. Sasa wewe mama, kwani hajasi huyo? Wanaume wanaodanganya wanawake. Nikija kukuta taarifa imefika kwa mchungaji ni taasi.
Kwani hujaasi mpaka sasa? Yaani wewe unakunywa pombe unafikiri hujaasi? Wewe ni mzinzi unakakimada, kwani hujaasi mpaka sasa? Nije nikutume 200 nina katoto nje, tutaonana. Katika changamoto zote, hebu sikiliza Mathayo 7 tunapoenda kumalizia. Mathayo 7 fungu la 13. Mathayo sura 7 fungu la 13, neno la Bwana na maneno haya. Mathayo 7 fungu la 13 lilikuwa ni hubiri la Yesu. Yesu akiwa duniani alihubiri hubiri refu kabisa ambalo limechukua sura 3, kitabu cha Mathayo sura ya 5, sura ya 6 na sura ya 7. Hubiri refu na linaitwa hubiri la mlimani. Fungu la 12, 12, 13 na 14, Yesu anasema anapohubiri, sema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Mlango ni mpana, una nafasi wazi za mtu kufanya anavyotaka, lakini mlango ni mwembamba na njia imesonga inayokwenda uzimani, nao wanaoiona ni wachache ambao wanajua kumtafuta Mungu. Na ndio maana tumekuja kwenye mkutano ya makambi kumtafuta Mungu, kuwa na muda wa kuomba, kuwa na muda wa kujifunza, kuwa na muda wa kutafakari. Na ndio ninaamini kwenye kambi tutapata na siku ya kufunga, tukimlilia Mungu atusaidie ili dhambi zikome katika maisha yetu. Maana kuishi kwenye njia pana ni wale watu ambao wako kanisani ni walevi, wao makanisani ni wazinzi, wao makanisani ni wachawi, ila wao makanisani. Huo bado uko kwenye mlango mpana. Mlango mwembamba, 100% wanamtegemea Mungu, vitu vyote wanavisalimisha, wakifanya shughuli zao, mpango yao ya maisha, biashara zao, ajira zao na kila wanachotenda ni waaminifu kama walivyokuwa kina Daniel. Hawana mashaka na Mungu, wanajua Mungu ndiye anayeongoza safari zao. Asema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana. Watu wanafanya wanaoyataka, hakuna kizuizi, hakuna kujihoji. Lakini mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Njia hiyo ndio Yesu alisema tunasafiri kwenye njia yake. Asema mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Tukimchagua Yesu, lazima dhambi zikome katika maisha yetu, yale matendo maovu, njia zisizofaa, kwa watu wenye kunung'unika, kwa watu wenye kulaumu, watu wenye kufurahia dhambi, tutaichukia dhambi. Naposoma katika kitabu cha Ibrania anasema Yesu alichukia dhambi, alipenda haki. Na si lazima tutachukia dhambi, tutapenda haki katika maisha yetu, kwamba Yesu anataka tutende nini? Yesu anataka niishije mimi na mke wangu, mimi na familia yangu. Utaendaje na mke wako na watoto wako wakati unatandika mke kama sehemu ya mazoezi nyumbani? Wewe umeweka ndio mahali pa kujifunzia ngumi na karate kwa mke. Ingawa wapo wamama wachache wanaopiga wanaume, sio wengi, ila ni wachache. Na wanaume wa aina hiyo nawatia moyo, uwe na moyo mkuu, Yesu atarudi sio muda mrefu. Wapo. Hii dunia wewe iache. Wapo wamama very tough. Akiongea tu kwamba baba fulani umesemaje? Sasa mke wangu nilikuwa natania, ni utani tu, naomba unisamehe. Baba, endelea namna hiyo, Yesu anarudi atakutoa kwenye taabu ya Yakobo hiyo kabla haijafika mwisho wake. Ukipambana mbingu hutaiona. Maana unaishi na bondia ambaye hana nafasi ya mbinguni. Alishaahirisha. Siku moja Yesu akiwa anahubiri, mtu mmoja alienda akamuuliza Yesu swali. Natamani liwe fungu letu la mwisho katika kitabu cha Luka sura ya 13. Mtu huyu alimuuliza Yesu swali. Luka sura ya 13 fungu la 23 na 24. Mtu huyu alimuuliza Yesu swali ambalo mimi nilivyotegemea Yesu alijibu ambavyo ni tofauti kabisa na mimi, hata mimi mwenyewe kwa uelewa wangu. Mtu mmoja alimuuliza, je, Bwana, wanaookolewa ni wachache? Unajua jibu lilikuwa liseme hapana au ndio. Sikiliza Yesu alivyomjibu. Fungu la 14 akamwambia, fungu la 24, jitahidi, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia hawataweza. Unajua angemwambia ni wachache angemkatisha tamaa. Alimwambia jitahidi, uwe miongoni mwa wenye jitihada, ila wengi nakwambia watataka hawataweza kuingia. Ikiwa tunatangaza kwamba tutakwenda na familia zetu ndani, tunapigana, tunaonyeshana ubondia, hiyo familia itaenda. Na unajua watoto wetu wengine ni sisi tulichangia wazazi. Waliona baba na mama jinsi mnavyokungutana ndani, Na vikiwa vidogo vinaona, vinaenda shuleni sekondari, shule ya msingi vinaona, vilipoenda sekondari vinaona, vikaambia siku nikihama kwa baba nitawaachia dini yao ya kipumbavu hii. Na vikasema siwezi. Siwezi. Wengine waliona jinsi tunavyofanya mabaya yoyote, baba wanaona, mama wanaona. Je, watoto wanaweza kusimama kwenye imani? Lakini kazi yetu kubwa nimewaambia, hata kama tulifanya kosa, tumuombe Mungu atusamehe. Na ndio maana tumekuja kwenye makambi. Alafu wale waliotanga mbali, wawe waume zetu, wawe wake zetu, wawe watoto wetu, wawe wazazi wetu, tuwaombee ili Mungu awarejeshe, maana Mungu anao uwezo huo. Mungu hajawahi kushindwa. Ndio mtu anaambia Bwana, wanaokolewa ni wengi. Akasema acha kuuliza ni wengi au wachache, kwanza haitakusaidia. Ila wewe pambana uwe miongoni mwa watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Nataka niwaambie ni kwa njia ya Yesu Kristo tu, ikiwa maisha yetu tuyasalimisha wewe mwenyewe binafsi kwake, ukajitoa na kuendelea kujihoji, tunayo nafasi ya kushinda kuingia katika makao ya mbinguni. Na ushindi huo unaanza tukiwa hapa duniani, wakati dhambi zinaendelea kukoma katika maisha yetu, tukaendelea kumtegemea na kumtumaini, tunaishi tukiwakilisha vyema jina la Mungu. Tumekuja kwenye makambi, lengo kubwa tumshukuru Mungu kwa yale aliyotutendea, lakini tujifunze Mungu anataka tufanye nini, lakini tuonyane pia wapi tulikwenda kinyume, tutubu na kurudi kwake tukijiandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Jioni ya leo ngapi anasema Yesu nisaidie. Natamani niwe miongoni mwa wale wachache wanaotembea kwenye njia nyembamba kuanzia sasa mpaka mwisho wa maisha yao. Hebu nione mikono yao. Wanaotamani Yesu awe Bwana wao, watembee kwenye njia nyembamba. Unaweza kusimama pamoja nami? Simama pamoja nami tunapohitaji kuhitimisha ibada yetu ya jioni ya leo. Nataka niwatie moyo, tumekuja kwenye makambi kujikumbusha kwamba tunakwenda na waume zetu, tunakwenda na wake zetu, tunaenda na watoto wetu, tunaenda lakini pia na mali zetu, maana imetupasa kumwabudu Bwana, kumtumikia Bwana, kutoa sadaka, kumshukuru kwa yale anayotutendea. Hilo ndio liwe hitaji lako kubwa. Kwa ukija kwenye mkutano wa makambi, lenga ukiwa na kusudi la kusikia habari njema inayokuonya wewe, inayokutia moyo wewe, inayokuelekeza wewe kusimama upande wa Bwana. Na hatuwezi sisi wenyewe kushinda isipokuwa Yesu tu amekuwa kati yetu. Na ndio kiwe kilio changu na kiwe kilio chako, kwamba makambi yasiwe kama burudani, yasiwe kama sehemu tu ya kujionyesha kuja kuimba au nilihudhuria, lakini yawe ni ya kunisogeza kupiga hatua ya kusogea karibu zaidi na Mungu wangu wa mbinguni. Na kama kuna mahali niliendelea kucheza na dhambi, nimwambie Yesu, naomba unisamehe. Natamani ile dhambi ikome katika maisha yangu, ila ndio nimeendelea kuilea, maana siku moja nitaukosa uzima wa milele. Hata kama nilitaja kauli mbiu hii, haiwezi kunisaidia isipokuwa Yesu umeniokoa, umeniponya, umenisamehe, na mimi nakuja kwako. Na naomba sikiliza, hakuna mdhambi atakayemwendea Yesu atakayekosa uzima wa milele. Wale Waisraeli walichagua kiongozi, ni kweli Mungu aliwapa adhabu ya kutokuona nchi ya Kanaani. Walizunguka miaka 40, wawili tu, Yoshua na Kalebu, na wale vijana ndio waliona ushindi na kushangilia ile nchi ya Kanaani. Sisi tumeitwa kundi kubwa, wewe na mimi tuwe miongoni mwa majasiri kama Yoshua na Kalebu waliomtegemea Mungu. Wao wenyewe wakati wenzao wanaona shida na taabu, wao walikuwa wanaona wingu la kuwasafirisha, walikuwa wanatazama wingu ili linatumulikia mchana. Ndio maana nawaambia msiwe na mashaka, bila shaka tutashinda, maana Bwana anatamalaki juu yetu. Na nawaambia Mungu ndiye anayeongoza. Natamani na wewe katika maisha yako utegemee na utumaini hivyo tunapoendelea kuishi katika saa ya mwisho ambayo tumeazima uzima na muda mchache ambao tumepewa. Muda tuliopewa ni matengenezo na marekebisho kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana aweze kuwabariki sana na Bwana aweze kutubariki katika makambi haya. Katika mwanzo wa makambi urudi ukiwa umefanya kitu fulani. Hata watu watakapokuuliza ni nini ambacho kikubariki kwa makambi, useme kwenye makambi nimekutana na Yesu. Zile dhambi zilizonichezea kwa jina la Yesu Kristo zimekoma na sitaendelea tena, nikiwa mshindi katika maisha yake. Tuinamishe vichwa tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kupatia nafasi ya kuja katika makambi ya mwaka 2024. Hakuna jema tulilotenda mbele zako. Umetutunza, umetulinda, umetuepusha katika hatari mbalimbali na umetupatia nafasi tena tujihuzuishe kwa ajili ya kujifunza mausia yetu, mausia yako. Kauli mbiu tulio nayo ni kwenda sisi na wake zetu, sisi na waume zetu, sisi na watoto wetu wa kiume na wa kike, sisi na mali ulizotubariki kwa ajili ya kuabudu Mungu wetu wa mbinguni. Lakini miongoni mwetu tunayo masikitiko makubwa katika safari hii. Wengine ni waume zetu, wengine ni wake zetu. Safari imekuwa ngumu, wamekata tamaa. Tunawaombea jioni ya leo, uwasaidie wakurudie Mungu wetu wa mbinguni.
Lakini wengine ni watoto wetu, tulisali nao, tulisafiri nao, lakini leo hatunao kanisani. Tunawaombea jioni ya leo, maana hamu na tamaa yetu ni kwenda pamoja nao mbinguni. Tunaomba huko walikotanga dhambini, Mungu nenda zungumza nao, uwageuze mioyo yao ikurejee wewe, wakugeukie Mungu wetu wa mbinguni, ili kauli mbiu hii ambayo tumejipangia mwaka 2024 iwe ni kauli mbiu ambayo siku moja itimie tutakapokuwa tumeingia katika makao ya mbinguni. Wabariki wanakambi wote ambao tumejihusisha katika kambi hili, kila mmoja kwa namna ya pekee kupeleleza na kuchunguza njia zake, ili tuende kuishi tufae kuwa miongoni mwa watakaoshinda na kuingia makao ya mbinguni. Asante kwa sababu utatubariki. Tunaomba kwa ajili ya wagonjwa kati yetu, watendee muujiza, waponye, asiwepo mgonjwa atakayerudi akiwa mgonjwa, arudi akiwa amepona, kijua nilikutana naye kwenye makambi. Lakini Mungu wetu wa mbinguni, waliokata tamaa waimarishe, wenye changamoto mbalimbali watendee muujiza katika makambi haya. Lakini neno la uzima liwe ndio muujiza kubwa kubadilisha maisha yetu. Asante kwa sababu utakuwa pamoja na tutubariki jioni ya leo, tulete tena kesho asubuhi, kwani tunaomba kwa jina lako Yesu, amina. Bwana awabariki sana.